Mtu umebeba mme wa mtu, mke wa mtu, unamposti wa nini? Kwamba mme wa mtu ni sumu. Dada wa watu, maziwa yako mawili unaona kabisa yanatosha kukata sumu za wenye wamezao. Sasa endelea kutamba naye, wewe mposti tu, si wa kwako, wakutupie jini msukumo huko, jirushe gorofani. Mtu unabeba mme wa mtu, watoto wake wanamwangalia, mke anaongea mpaka kolomeo linakauka maji, kula nyumbani tu shughuli. Badala ya mume ndo alalamike huko anakosa unyumba, mke ndo alalamike anakosa unyumba. Kisa cha kuteseka, kajichagulia tahira mmoja ambaye naye ana tahira wake huko, tena anabadilisha naye mayai bila hata kinga. Wewe na watoto wako nyumbani mnaonekana kama mbuzi zizini, hawajakuloga vizuri wewe. Mbona utaacha vya watu? Unakuta unaamka unakuta sirini kuna miba. Tuone kama utaitumia wapi, kama sio kubaki fahari ya macho. Kenge wewe wa kijani kabisa. Wanaume wako wengi huko, wengine wa kuwaosha tu barabarani huko, nawaosha na kuwavalisha mpaka uchukue wa mtu. Wanawake wako wengi huko, mpaka ubebe wa watu, upewe ngili ya kizazi huko, ulaumu mashehe, waganga na wachungaji, maana utojua jua imetokea wapi. Na wewe unataka kupendeza mwanamke, unajijua kabisa, mimi kichwa changu ni mwamvuli umefunguliwa, kila saluni kinakosewa, mwingine hata usuke vipi upendezi, kichwa kina njia panda. Femi Beauty Bar yupo kwa ajili yako, kila aina ya msuko wa nywele, kupaka rangi kucha. Kama umeshindikana kwa wasusi wote huko ikuona na kukimbia, Femi Beauty Bar yupo kwa ajili yako. Yaani yupo hapo Ubungo njia panda, hakuna kichwa kinashindikana kwake. Hayuko Dodoma, hayuko Mpanda. Sasa tukutane mjini, kichwa kimemaliza shule, nywele hazijahitimu, ndio utajua kazi.